Ujeuri, kumbe unafanya ujeuri.
Maisha leo ni kwangu shida. Unaweza ukashangaa na wewe kesho kwako.
Nani apate shida? Nani apate shida? Shida.
Pembe anayeitwa Senga ni mtu ambaye ni hatari sana. Hii ni advertisement bado ya baba. Wewe.
Wewe usinijibu majibu mara.
Mwigizaji maarufu nchini Tanzania kwenye tasnia ya vichekesho ambaye anaitwa Yusuf Kaimu maarufu kama Mr. Pembe ameweza kufariki dunia siku ya leo, na taarifa hii imeweza kuthibitishwa rasmi na mwigizaji mwenzake wa masuala ya tasnia ya filamu wa kuitwa Vincent Kigosi au Ray Kigosi siku ya leo ya Oktoba 20, ambapo imethibitishwa rasmi kwamba mwigizaji maarufu wa vichekesho Yusuf Kaimu, watu wengi wakimfahamu kwa jina la Mr. Pembe, ambaye amejizolea umaarufu Tanzania tangu muda mrefu sana, hususan kwenye swala la uchekeshaji, akiwa na swahiba wake wa kuitwa Senga, na majina haya walipeana yakiwa ni maarufu yakitumiwa kwenye swala la tasnia ya uigizaji, ikiwa Pembe na Mr. Senga. Lakini tayari Senga amempoteza swahiba wake wa kuitwa Mzee Pembe ambaye alikuwa anafahamika kwenye swala la kuwa mtu anayetembea na kirungu pamoja na kofia yake ya mtindo wa mzura kichwani kwake, na hii ndiyo iliyoweza kumtambulisha kwa wadau wengi sana nchini Tanzania, hususan hata Afrika Mashariki na Kati, juu ya swala la uigizaji wake. Kwa hiyo ukitaja Pembe basi huwezi ukaacha kumtaja Senga. Sasa Senga ameweza kumwacha rafiki yake ambaye ametangulia mbele za haki ambaye anaitwa Yusuf Kaimu maarufu kama Mr. Pembe. Kwa hiyo taarifa hii ni rasmi, imethibitishwa na taarifa na taratibu za msiba. Tutaendelea kuwajuza kadiri muda ambavyo utakuwa unazidi kwenda, ila unatakiwa ufahamu kwamba tumempoteza mtu mashuhuri ambaye pengine aliweza kutengeneza njia kwa vijana hususan katika tasnia ya uchekeshaji kwenye masuala ya vichekesho. Ni muda mrefu sana tulikuwa tunaona wapo kimya, lakini mauti imemfika. Wanasema safari yetu ni moja tu.